Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Waziri, huko ambako majimbo ya vijijini kwenye mahospitali yetu kuna operation hazifanyiki kwa sababu maji hakuna hospitali. Naomba hili jambo mliangalie kwa umuhimu wake. Wanawake wanateseka. Yaani sasa hivi bora umpelekee mgonjwa ndoo ya maji hospitalini kuliko chakula. Kama wawakilishi wa wananchi, hali hii hatutaikubali. Na hii figa nimetoa za miaka 3 mfululizo, nikiwatajia hiyo ya miaka 8 ni aibu tupu. Alafu bado tunakuja tunasema tuna dhamira ya dhati. Kweli hata 40% tu tumeshindwa kufikisha. Nimesikiliza haya sekta ya umwagiliaji. Tunawahamasisha vijana graduate kwenda kulima kilimo cha umwagiliaji. 2015 na 16 mahitaji ni bilioni 400. Bunge hili tulipitisha bilioni 53 kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Fedha zilizotoka ni bilioni 5, 10%. Shame. Bilioni 5. Vijana wangu wa Nyatwali wana project kubwa sana ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa pesa hii inawezekanaje? Wale wa Karukekele kwa Kangi, kwa Mgeta kwa Boni na maeneo mengine. Lazima tuseme haya mambo hayawezi tukayafumbia macho. Ajira zimekosekana, vijana wamehamasika kwenda kuwekeza kwenye kilimo kwa pesa hizi. Haya, mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge tulipitisha bilioni 24. Zimetoka bilioni 4 tu kwenye kilimo cha umwagiliaji. 4 bilioni. Alafu tunakuja hapa kwa mbwembwe nyingi kwamba tunataka kuboresha kilimo cha umwagiliaji. Kweli tuko serious? Tunaguswa na maisha ya Watanzania? Tunaguswa na tatizo la ajira la vijana wa nchi hii ambao wameamua, wameona serikali haiwezi kuajiri, wameenda kujiajiri kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa pesa hizi tutazigawaje? Hata kama sungura mdogo kiasi hichi, hata mkia huwezi ukatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, miaka 8 yangu yote ya ubunge nimesikia upotevu wa maji DAWASCO ni ule ule 47%. Na ukienda kwenye ripoti ya CAG wamesema walishauriwa kununua chombo ambacho kitasaidia kudhibiti tatizo la upotevu wa maji. Mpaka leo kimya. Wizara yako inasemaje? Au kuna mradi wa watu hapa?
Asante.